Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa mafahali wawili wamerudiana. Mafahali wawili wamekuja kuwa pamoja tena mara baada ya kipindi kirefu sana kuweza kupita.
Wamerudiana.
Hamisa Mobetto mrembo wangu kabisa huyu ambaye amekuwa akipambana masaa 24, lakini pia Kajala mrembo ambaye ameweza kuliteka penzi la Makonde.
La Harmonize
Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Harmonize hafurukuti.
sana.
Yaani Harmonize sasa hivi karibia kila anapoenda sasa hivi na Kajala.
Katulia yule.
Katulia sasa hivi Harmonize.
Na kiachwa anajinyonga kweli. Harmonize.
Yaani hivyo nahisi kati ya Harmonize na Kajala na amependa zaidi. Mwanazibia atatuambia kwa njia ya comment na tutaileta pia hiyo hapo baadaye. Lakini kikubwa zaidi ambacho sasa hivi tungetamani kumwambia Mwana HAS_BILLION ni kwamba Harmonize tunamweka pembeni, tunatembea na mpenzi wake Kajala na Hamisa Mobetto.
Ndio. Na Hamisa.
Mwanzoni kuna tetesi zilizojitokeza ambapo naambiwa Hamisa Mobetto pamoja na Kajala waliingia kwenye ugomvi fulani hivi, na ulikuwa ni moja kati ya ugomvi ambao kidogo ulikuwa sio mzuri kiukweli, mpaka polisi wakapelekana.
Mpaka polisi wakafikisha
Ilikuwa ni jambo ambalo sio la kitoto, na watu kupelekana polisi ni jambo zito kidogo, yani manake wameliwaza, wamejitahidi kulitatua, imeshindikana, wakasema tufate.
sana. Marafiki kuwa adui au kuchukiana kwa muda ni kitu kigumu sana.
Ndio. Yeah.
Na mpaka ni mtu uwe rafiki yangu alafu nikupeleke kituo cha polisi, hapo umenikera sana.
Yeah. Ujue jambo limevuka mipaka ya urafiki
Yani kiwango cha urafiki sasa kimeisha, kimekuja kile cha uadui.
cha wadui. Kuna katuni ambazo zinaonyesha namna ambavyo katuni likikasirika linabadilisha sura na kuwa jekundu. Kwa maana yake urafiki umebadilika, watu wameamua kuivaa sura nyingine mpya. Noma. Sasa Mwanazibio ni kwamba ningetamani utambue kwamba Hamisa Mobetto na Kajala walikorofishana mpaka kwenye mtandao wa Instagram.
Ndio.
Kuna barua ambayo Kajala aliandika sana ambayo alikuwa anamlaumu sana Hamisa Mobetto. Na ni barua ambayo ilikuwa inazungumzia namna ambavyo Kajala alikuwa anasema kwamba Hamisa Mobetto ameshindwa kusimama kama mama, akasababisha mtoto wake mrembo kabisa Paula kujikuta kwamba amekuwa karibu na Rayvanny, kufuatia video ambayo ilikuwa imejitokeza kwenye gari kimuonesha Rayvanny pamoja na Paula.
Ndio. Na niliona ambapo hapo wanadai kwamba Paula ni mwanafunzi na Paula alimuomba Hamisa mtoe lunch,
Uliona ile? Yeah. Yeah, waende kwa ajili ya mlo wa mchana tunasema.
mlo wa mchana.
Na walienda kweli wakala mlo wa mchana.
Sasa kama alienda kweli akala mlo wa mchana, ilikuwaje kuwaje hapo akakutana na Rayvanny?
Yakajitokeza mengine. Ilikuwa ni hatari sana, na ndo
Kwamba Kajala anadai kwamba Hamisa alikuwa tayari anafanya mawasiliano na Rayvanny, alikuwa amemwandaa kwa inavyosemekana.
alikuwa amemwandaa kwa alichokipanga wao. Yeah, lakini pia tuliona baadaye namna ambavyo alikuja Hamisa Mobetto akarespondi, alijibu akasema, jamani, hayo mambo yanayosemwa, mimi kutupiwa hizo shutuma kila siku, naomba hapana, tuziondoe.
Na mimi ni mwanamke na moyo.
Na mimi ni mwanamke, nina moyo. Kwani kiumbe ambaye sio mwanamke hana moyo?
Hapana, kuna ule moyo wa kuvumilia vitu kwamba sawa nitukanwe sawa, na kuna ule sasa moyo unachoka, acha na mimi niseme ni kitu ambacho sijakifanya.
Ehe. Ah, wa kubeba mambo. Yeah, okay.
Unajua kama hujafanya kitu alafu mtu akwambia umekifanya akulazimishe, inaumia sana.
Yeah, inaumiza. Inaumiza sana, yeah.
Hata kama ukisema ukae kimya, japokuwa ni rafiki yako, utaumia sana, ile itakuumiza sana. Kwa hiyo yeye kaamua hapana, acha liwe.
Ah, sikubaliani na hiki. Sikubaliani na hili jambo.
Na mimi naweza.
Bwana, ni moja kati ya vita ambavyo vilijitokeza. Sasa nakumbuka Kajala alimunfollow moja kwa moja Hamisa Mobetto, akampa pia na Rocky Nene.
Na Hamisa na yeye.
Akafanya the same pia, akam-unfollow na akampiga kufuri. Ilikuwa ni noma sana, na kipindi kile ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wako serious na chuki yao.
Ndio.
Yeah, na moja kati ya vitu ambavyo nadhani sana kwenye mitandao ya kijamii viliweza kujitokeza vikavuma sana, na karibia kila mmoja alikuwa anashangaa.
Na watu wengi walihisi kwamba Hamisa na Kajala hawatakuja kuongeleshana kwa kitu kilichotokea. Yaani wakija kuongeleshana kwao ni kutupia maneno, kutupiana maneno kwamba mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu.
Yeah, kwamba yaani maana yake ni kuchafuana.
Ndio kilichokuwa kimebakizwa.
Chafuana.
Yeah, lakini mimi nimeshukuru kuona HAMISA_MOBETO sasa hivi. Ukienda kwenye akaunti ya Instagram, si unaona hapo mwenyewe. Yeah, kinachojitokeza ukiangalia kwenye akaunti ya KAJALA, nini kilichojitokeza ukisearch jina la Hamisa?
Hamisa bwana kamfollow upya.
Kamfo linapatikana HAMISA_MOBETO na amemfollow pia.
Na KAJALA naye amemfollow
Ya mimi ninachokiangaliaga ni kisearch jina la HAMISA_MOBETO. HAMISA_MOBETO anapendwa, ana mashabiki.
sana sana
Ukisearch jina la HAMISA_MOBETO zinakuja akaunti nyingi na zingine zinakuwa na majina mengine mengine, lakini HAMISA_MOBETO likiwa ndio jina kubwa linalotawala pale.
nyingi. Ndio.
Yeah, sasa ukijaribu kuangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba watu wengi kwa asilimia kubwa zaidi waliweza kutumia hilo jina, lakini ukienda kwenye akaunti ya KAJALA ukaangalia following na followers na ukasearch jina la HAMISA_MOBETO unalikuta.
Ndio.
Lakini pia ukienda kwenye upande wa huo akaunti ya KAJALA ukaenda pale kwenye following ukasearch jina la HAMISA_MOBETO unalikuta.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia wameamua kurudiana. Ili mimi nimelipenda kiukweli, sijajua labda watazamaji na wanahasbini wao watalichukulia vipi.
Unajua wabongo walivyokuwa wanajenga picha yao pale, walikuwa wanahisi kabisa kwamba hawa tayari hiyo imeshaisha.
Yeah.
Yaani kama ni uadui ni uadui.
Yani watakuwa ni maadui wa moja kwa moja.
Mpaka ilifikia kipindi mafansi wa Hamisa wakawa washaanza kushauti sasa.
Ndio. Wanakuwa kama wanamjibu vibaya KAJALA.
Wanamjibu vibaya KAJALA na Harmonize, yani walikuwa wanajibu wote kwa pamoja.
Yeah, okay. Yani ndio vile baba akikosea familia nzima inaingizwa.
Familia nzima inaingizwa.
Baba ikisemekana kwamba huyu mzee ni mchawi, mpaka watoto wanaogopa.
Familia nzima wachawi. Mpaka watoto wanaogopa.
Yani inakuwa ni mbaya sana. Inakuwa ni hatari sana.
Kwa hiyo KAJALA alikuwa anapitia wakati mgumu sana.
Yeah, sure.
Lakini nashukuru Mungu wote wamekutana, wamemaliza tofauti zao.
Wamekuja pamoja.
Yaani ilikuwa ni ugomvi wa muda.
Yeah, sure.
Sawa, ni mtoto. Hatukatai na sisi ni mtoto, lakini kwenye umri ule wa Paula kuna vitu vingi lazima vitokee, na umri ule lazima vitu vingi sana mtoto apitie, na atafanya vitu vingi kiasi kwamba mzazi utakela, utajua huyu ni fulani ndo kamfundisha, kumbe ni kitu hamna, ni yeye tu mtoto anaiga.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Anajaribu.
Yaani anaiga, mbona watu fulani wanafanya, ngoja na mimi nifanye, nijaribu.
Wanasema
Unajua ukijaribu unaharibu, bora uache.
wache kujaribu.
Uache tu, uachie bwana nini.
Na mbaya zaidi ni kwamba mtoto huwaga akiona moto akubali kutokujaribu mpaka aguse, lakini anachokutanaga nacho anaungua.
Akubali. Anakijua mwenyewe.
Yeah, ndio maana hata wazazi wanakwambia kwamba mtoto akililia wembe mpe ili kesho asirudie.
Mpe.
Lakini KAJALA naomba yeye asimkubali mtoto afanye na mawe anaweza kujitokeza, yanaweza katokea ya nje ya Rayvanny mazito.
Yeye anataka amkataze. Unajua watoto wengi wanaokatazwa kufanya vitu ndio unakuta wanafanya alafu wanaharibu. Kwa hiyo bora umuache afanye mwenyewe.
Yeah. Alafu hivi imekaa vipi? Mara nyingi unakuta kwa mfano kama mimi Bill, kuna mtu mzazi kwa mfano kama ameniacha, halafu yeye anafanya mambo mema ndani, kama ni mtu wa swara na swari sana, kama ni mtu wa kanisani unaona bisa maombi yanapigwa kila siku, halafu hakugusi, hakuzungumzii sana, hakushauri shauri sana, yani acha hiki akufokee, unajikuta wewe mwenyewe kama unajirudi, unaanza kujichunga,
Yaani unaweza kama vile nikifanya kitu fulani nakosea, ngoja nikae hapa, nakuwa nimenyoka.
unakuwa na deni, unakuwa na deni.
Unakuta umenyoka mwenyewe, lakini yule mtu ambaye anakukazania usifanye kitu, usiende huko bana, huko tutaenda wote, sijui nini nini. Yaani kuna vitu ambavyo
Unaweza kujikuta mama kama shetani na akina Adam na nani, mbona anakatazwa?
mbona mtoto wa fulani anaachiwa anafanya vitu hivi na anakuwa huru, na mbona havimuathiri?
Hicho ni kitabu nini? Yeah.
Unajua jinsi tuzungumzie Mona Lisa anavyomlea mtoto wake ni tofauti sana na KAJALA anavyolelewa na mama yake.
Yeah. Yeah, na Paula anavyolelewa na mama yake.
Paula anavyolelewa na mama yake ni tofauti sana.
Eh bwana,
Kwa hiyo unakuta yule muda mwingi yuko busy sana na kitabu. Kuna muda anasoma mpaka anasahau kula Lesonia. Sasa zile akili sijui kafuata wapi.
Inakuwa ni hatari.
Yaani yule yuko busy, ndio maana mama yake anajua kabisa mtoto wangu anapenda kitu fulani, ngoja nimuache afanye, nimpe uhuru afanye. Ila yule mtoto anajua kuna huu uhuru ukipitiliza kuna naenda kuharibu, ngoja niishie hapa.
Ninaenda kuharibu. Ni noma sana bwana. HAS_BILLION yetu kazi ni kuhakikisha tunakuweka karibia na kila update, lakini I'm so happy kuona warembo zangu wote wawili ama mama zetu. KAJALA ni mkubwa ujue.
KAJALA ni mkubwa sana.
Yeah, ni mkubwa.
Hamisa ni mdogo.
Hamisa ni mdogo kwa KAJALA. Inawezekana kabisa. Ili uendelee kuzipokea update zetu, of course mimi nimefurahishwa kabisa na kuona ya kwamba KAJALA pamoja na HAMISA_MOBETO wamekaa pamoja, ni habari njema sana.
Na Hamisa na wamemaliza tofauti zao zote,
Wamemaliza tofauti zao zote, wamekuwa kama awali.
wamekuwa kama awali.
So It is good to me, lakini pia najua pia kwa mwana HAS_BILLION kwa namna moja ama nyingine, hebu tuambie liendelee ama wakae vile ambavyo amekaa.
ama lisiendelee.
Sema kwa njia ya comment. Endelea kwa sehemu ya sisi, make sure umesubscribe, lakini pia usisahau kumwambia mwenzako kwamba Kajala pamoja na Hamisa Mobetto mambo ni good good.
Mambo ni moto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.